Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USGN Gendarmerie kutokea katika nchi ya Niger. Kwa upande mwingine, klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kuibuka na ushindi mnene, ushindi mzito, ushindi wa magoli mengi, ambapo Simba siku ya leo waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Sadio Kanouté katika dakika ya 63, huku klabu ya soka ya Simba katika kipindi hicho cha pili wakaweza kujipatia bao la pili kupitia kwa Chris Kope Mutshimba Mugalu, na bao la tatu la klabu ya soka ya Simba Sports Club liliweza kupachikwa kimiani na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Na kwa upande mwingine bao la nne la klabu ya soka ya Simba, klabu ya soka ya USGN Gendarmerie waliweza kujifunga na klabu ya soka ya Simba kufanikiwa kupata bao la nne. Kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imefanikiwa kutinga hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Simba kwa upande mwingine siku ya leo kwa Mkapa wameweza kucheza kabumbu safi, ambapo siku ya leo Sadio Kanouté ameweza kung'aa sana. Ukiangalia kikosi cha Simba ambacho kiliweza kuanza siku ya leo, golini alianza Aishi Manula, huku fullback namba 2 akianza Shomari Kapombe, namba 3 ni Huseni, 4 Onyango, 5 Enoki, 6 Mkude, 7 Sako, 8 Kanouté, 9 Mugalu, 10 Bwalya Morrison akicheza nambari 11. Na Morrison siku ya leo ameweza kuwa na kiwango cha hali ya juu, ambapo Simba siku ya leo imefanikiwa kuitinga hatua ya robo fainali kwa kishindo kwa kuipachika mabao mengi klabu ya soka ya USGN.